Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Haleluya. Sema ii. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Mungu ametupa kibali tena. Mwambie mwenzako Mungu hana upendeleo. Haleluya. Mungu ametulinda tena. Mungu ametutunza tena. Mungu ametuonekania tena. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko vile tunavyowaza na vile tunavyofikiri. Haleluya. Mwambie mwenzako jirani, unajua siku ya siku imefika. Mwambie una habari. Mwambie kama huna habari, habari ndiyo hiyo. Haleluya. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Kila nikitazama huku mazingira yamependeza, ukitazama huku watu wamependeza. Kila unapoangalia pamekaa, yani panaonyesha kabisa kwamba hapa Mungu yupo. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine vinakaa kichawi chawi, kishirikina shirikina, lakini hapa pamekaa kimungu Mungu. Haleluya. Maana hata Yakobo alisema mahali hapa panatisha kama nini. Maana mahali hapa ni lango la mbinguni. Sema amina kubwa. Ni kweli mahali hapa panatisha kama nini. Maana hata uwepo wake unatisha. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi. Mtumishi, Mungu awabariki. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe mwe. Mungu awabariki sana. Inapendeza. Haleluya. Ina nini? Kwani wewe huoni? Haleluya. Na kweli inapendeza, kila ukitazama hivi unasema hawa watu Mungu awabariki na kuzidi. Kama Elisha alipokea mara mbili, nyinyi mkapokee mara tatu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu pia kwa mambo mengi ambayo ameyafanya. Yaani Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Ni mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni mengi ambayo ameyafanya. Hatuwezi kuyataja moja moja. Lakini zaidi ya yote cheti kiko mkononi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ndio cha kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako kama ulikuwa na mashaka, mashaka ondoa. Yesu yuko enzini, kwa hiyo mambo ni sawa sawa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu wa Mbeya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Same. Ninamshukuru pia Mungu kwa watu wa Ikulu kule Dar es Salaam. Haleluya. Bwana mzee Mnyakyusa wewe, hukumpa mke wangu atoe sauti bwana. Sauti yake hakuijua.
Ndio nafasi hiyo niliacha wewe.
Wewe nitaka ufanye kila kitu.
Mimi?
Haya. Wewe.
Wapendwa mabibi na mabwana.
Maana aliyeniona mimi na aliyekuona wewe.
Ameona huyu.
Haya.
Wapendwa mabibi na mabwana, katikati ya shughuli imeinuka shughuli. Piga makofi na vigelegele. Si unajua ubwabwa tulikula lakini hatukusikia sauti yake. Kwa hiyo tunataka tuisikie. Karibu Mama Apostle.
Haleluya. Hii kubwa yake hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi kipekee sana nipende kumshukuru Bwana Yesu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Nimefurahi kuwaona wote mkiwa na nyuso za furaha sana. Wengine hawanifahamu wale wa Mbeya, lakini wengine wananifahamu. Wale wanaotoka Same tunyoshane mikono. Bwana Yesu asifiwe huko. Wale wananifahamu vizuri. Ikulu tupo. Amen. Yes. Aya, wale wa Mbeya sasa kuna wengine wananifahamu, wengine wananifahamu. Mimi ndio mama. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmeduaa hapo kidogo nimesema mimi ndio mama. Mimi ndio mama chief. Asante, asante sana. Basi ni matumaini yangu kwamba tutapokea, kwa sababu wasema hapo walipo andiko linasema walipo wawili watatu katika neno lake na yeye yupo. Kwa hiyo Mungu yupo katikati yetu. Kama umekuja unaumwa, umekuja utapona. Tutarajie miujiza. Amina.
Neema ya Mungu inatosha kwa wakati huu. Tunapoenda kuanza, ninajua kila mmoja ana hamu ya kusikiliza na kujua na kuona kile ambacho kinakuja mbele yake. Lakini ujue kabisa kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu anampa kila mmoja sawa sawa na vile jinsi alivyojiandaa. Hakuna mtu aliyekuja kwa bahati mbaya mahali hapa. Kila aliyefika mahali hapa kuna kitu ambacho Mungu ametarajia akipokee kutoka kwake. Na wewe umetarajia kitu kutokea kwa Mungu. Kwa hiyo yule Mungu aliyekufanya uwepo hapa au umekuja hapa, unatakiwa sasa umuombe hekima na ufahamu na maarifa ili kila kitakachokuja mbele yako kipate nafasi kwenye moyo wako. Kongamano hili ni kongamano la tofauti sana. Ni kongamano la kutuvusha, kutupeleka sehemu nyingine. Mungu ameshatupitisha katika maeneo mengi na tumejifunza mambo mengi. Katika yale mambo mengi tuliyojifunza, tusiyachukulie poa, yani tusiyachukulie ya kawaida. Tuone kabisa kwamba Mungu ana haja na kila mtu aliyekuwa mahali hapa. Hakuna mtu aliyekuwa duniani kwa bahati mbaya. Kila aliyekuwepo duniani yuko kwenye mpango na kwenye kusudi la Mungu. Ni kwa sababu tu halijatimia. Lakini kwako wewe limetimia. Kwa sababu mahali ulipokuwa uko mahali sahihi. Haleluya. Yaani hicho ukubali usikubali, lakini mimi ninakwambia uko mahali sahihi. Uamini usiamini, lakini ujue uko mahali sahihi. Kwa sababu anayechunga ndiye anayejua kundi lake likoje. Haleluya. Na kila mwenye familia ndiye anayejua watoto wake watakula nini. Haleluya. Na kila familia inajitosheleza yenyewe. Sasa kwa hiyo uwe umejipanga vizuri, uwe umeuandaa moyo wako vizuri. Yaani usikubali neno lolote hata kama haliingii kwenye ufahamu wako. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine vinakuja kwa sababu hukutarajia kwamba vitakuja kama hivyo, na hukutarajia kwamba utakutana navyo kwenye maisha yako au kuvisikia katika maisha yako. Saa nyingine kimwili unakataa. Yaani kama vile mwili usipotaka kuumwa. Yaani kama vile mwili usipo unajua mwili hautaki magonjwa. Mwili hautaki kitu kinachokwaza. Mwili hautaki maumivu. Sasa kama vile mwili ambavyo hautaki maumivu, ina maana lazima upate kujua kabisa kwamba hili neno unalolisikia linaweza kukupeleka mahali usipopataka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Unaweza kupelekwa mahali usipofanyaje? Usipopataka. Hebu njoo mzee. Kumbe ni kijana. Kwani wewe umekuwa mzee?
Kijana wewe.
Huyu kijana.
Kijana.
Haleluya. Jamani, huyu ni mwanafunzi wangu lakini ni rafiki yangu. Unajua siku moja Yesu alimwambia Petro hivi, ulipokuwa kijana ulikuwa unafanya unavyovitaka, ulikuwa unaenda unakokutaka. Lakini unapokuwa mzee utapelekwa mahali hata kama ufanyeje.
Utaki.
Haleluya.
Amen.
Sasa hili neno linakupeleka mahali usipopataka.
Amen.
Haleluya. Saa nyingine unaweza kusema mimi sio mzee. Hatusemi kwa habari ya wazee. Tunasema kwamba Yesu alitumia mfano huo kwa sababu maana najua kwamba neno la Mungu linaweza kukupeleka mahali usipopataka. Sasa na pale usipopataka ndipo Mungu anapotaka. Kuna saa nyingine kuna mahali hupataki, lakini neno la Mungu ndio linataka hapo. Sasa pale usipopataka ujue na Mungu ndipo alipo. Haleluya. Ndio maana akamwambia hivyo kwamba ulipokuwa mzee, ulipokuwa kijana ulikuwa unafanya vitu unavyovitaka.
Amen.
Lakini unapokuwa tu mzee unaweza kwamba twende tukupeleke bwana, sisi tumechoka hapa nyumbani, unatusumbua, tukupeleke huko kwenye nyumba za wazee. Ukalelewe huko, sisi tutakuletea matumizi huko. Maana hapa tunaona kama unaleta ghasia. Sasa hata kama ukikataa utakufa hapa, twende tukupeleke ukakae huko. Maana sisi tunatobisha. Sasa hili neno ndivyo lilivyo, kwamba litakupeleka mahali ambapo hupataki. Maana yake pale ambapo mwili hautaki kwenda, ina maana Mungu ndio anataka aende hapo. Kwa sababu huwezi kuvuliwa mwili kama hakuna neno linalopingana na mwili. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona kama tuko ngangari kidogo, lakini ni kwa sababu ya lile neno. Ndio maana kafika mahali kama ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haleluya.
Amen.
Anasema mmekuwa nini? Mmekuwa safi. Kwa sababu gani? Kuna neno nililowaambia. Mwambie mwenzako, rafiki, unajua kwamba unapelekwa mahali usipopataka, lakini pale usipopataka ndio neema yako ipo. Sema amina.
Amina.
Unaona, lile ambalo haliingii tu kwenye akili zako, lile ambalo tu haliingii kwenye ufahamu wako, ujue Mungu hapo anataka akubadilishe huo ufahamu, sio wenyewe. Kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Haleluya. Sasa ujue mwili sio mnyenyekevu. Fikiria watu wa huku kuanzia Iringa, sijui wapi, Mbeya, watu wengi ni tofauti na watu huko. Anaweza kusalimia mpaka chini. Haleluya. Lakini katika mwili unaweza kusema ana heshima kweli, lakini kumbe ndani ya moyo ni mbwa mwitu. Haleluya. Sasa Mungu sio kama hivyo kwamba hatazami huku nje, Mungu anatazama kule ndani. Na ndio maana anataka kwanza kutoa zile tabia. Zile tabia zile ziondoke. Haziishi kwa siku moja. Hata kama umetangaziwa. Unaweza kusema mbona nimetangaziwa? Ndio umetangaziwa, lakini mwili uko pale pale. Mwili hauokoki. Haleluya. Kama mwili unaokoka, Daudi asingempenda mke wa Uria. Haleluya. Na mbingu yote ilikuwa inakaa kwa Daudi. Sasa mwili unaokoka, ina maana mwili hauokoki. Mwambie mwenzako mwili hauokoki. Ndio maana tunafundishwa mambo ya rohoni, ili yale mambo ya rohoni yaupeleke mwili mahali usipopataka. Haleluya. Mwaka jana tulikuwa na kauli mbiu yetu inasemaje? Nani anakumbuka? Usinipunguzie. Tulikuwa na usinipunguzie mwendo. Tukatembea na hiyo mwaka mzima, usinipunguzie mwendo. Nani mwenye ushuhuda na neno hilo usinipunguzie mwendo? Nani amepunguziwa mwendo? Nani ameongezewa mwendo?
Maana unatakiwa usinipunguzie mwendo. Maana yake hiyo unatakiwa uichape. Anasema usinipunguzie mwendo, maana yake hiyo punda unatakiwa uichape ili nifikishe mahali ambapo kuna kusudi. Unapoambiwa usinipunguzie mwendo, maana yake kuna mahali unapotakiwa ufike. Ndio maana hutakiwi upunguziwe mwendo. Yule mwanamke tuliyesoma habari zake akamwambia usinipunguzie mwendo, maana yake anataka afike kwa nani? Kwa Elisha. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo, nataka nifike kwa Yesu. Sema hii. Yule mwanamke alikuwa amepanda punda, na Yesu alipokuja naye aliagizia aletewe punda. Tena mama wa punda na mwana wa nini? Punda yule mkubwa alikuwa anawakilisha punda wa yule mwanamke. Punda yule mdogo alikuwa anawakilisha kanisa. Sema amina. Kwa sababu yule ameishazeeka, yule mkubwa. Yule mdogo ni kanisa. Linaanzia chini, linafanyaje? Linakuwa. Ndio maana akasema kanisa likazidi kukua na kufanyaje? Na kuongezeka. Kwa hiyo Yesu anataka apande hiyo punda. Haleluya. Yesu anataka afanyeje? Anataka apande hiyo punda ili imfikishe mahali. Haleluya. Anapoipanda hiyo, ina maana itamfikisha mahali. Hasa wale walichukua vitendo vya kimwili, lakini sisi hatuchukui vitendo vya kimwili tena. Hatuna asili ya kimwili, kwa sababu hata Yesu ametembea kwenye Torati. Na kwa sababu Yesu ametembea katika Torati, na Torati ni mwili, na wewe pia uko mwilini. Haleluya. Lakini ndani ya mwili huo huo kuna Roho wa Mungu anayekaa ndani yako. Haleluya. Mwambie mwenzako, mwambie Roho Mtakatifu anataka upande huo mwili. Kwa sababu gani? Anataka kuutumia. Haleluya. Anataka afanyeje? Anataka akutumie. Mungu anamtumia mtu yoyote. Mungu hana upendeleo. Nataka nikuwekee msingi ili uelewe hata huko mbele tunakokwenda, kwamba ni mambo mengi ambayo tumeyasikia, lakini je, katika yale uliyoyasikia umepata faida gani? Ujue mahali ulipopata hasara, ujue mahali ulipopata faida. Haleluya. Ninakuambia hivyo kwa sababu na sisi mtumishi amesema kwamba kule tulikoanza, ina maana tunajua kabisa kwamba kumbe mahali pale nilipata hasara, mahali pale nilipata faida. Na nilipopata hasara lazima nipajue kwamba ni nini kilichonifanya nimepata hasara. Haleluya. Ngoja nikwambie, yani hapa hii ni kama biashara, kwamba biashara inafanyika. Sasa hakuna anayefanya biashara ategemee kupata hasara. Kila anayefanya biashara anataka apate faida, maana yake anataka kuongezeka. Sasa ni nani miongoni mwetu asiyependa kuongezeka? Ni nani ambaye hapendi kuongezeka? Ninakupeleka kwa lugha nyepesi. Ndio maana mimi sipendi kukufundisha vitu vigumu, yaani ili uelewe kwa wepesi. Haleluya. Ni nani anafanya biashara apate hasara eti awe anafurahia? Hata mambo ya kiroho lazima unataka uone faida yake. Hakuna anayesema kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu. Ina maana lazima tuone faida ya huyu Roho Mtakatifu. Anapomtumia mtu, uone ile raha yake, uone vile jinsi anavyokufanikisha na jinsi anavyokufunulia mambo mengi. Kuna vitu vingi vimejificha. Yesu alitumia neno hili, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Kuonyesha kwamba wanaoishi katika mwili wanaishi katika dhiki kuu sana, lakini ametushindia kwa sababu Roho wake anakaa ndani yake. Na sisi alipoondoka yule Roho hakuondoka naye, ametuachia. Kila Yesu alichokuja nacho alikiacha hapa hapa. Maisha na tabia zake aliziacha Hapa hapa. Ni wewe tu unatakiwa uamue kwamba mimi nimeamua. Kama nimeamua, mtu asinipunguzie mwendo. Hapo mbele tunapokwenda kuna maisha, halafu utakwenda kuyajutia. Utasema lile neno nililokuwa nalisikia ningeenda nalo sawa sawa, haya ningeona. Lakini kuna mambo hutayaona, wengine watayaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hujamsikia yule jamaa aliyekaa katika lango la Samaria ambaye Elisha alitabiri akamwambia, kesho majira kama haya kibaba kitauzwa hivi na kile kitauzwa hivi? Akasema ingewezekana Mungu aweke madirisha mbinguni alafu ashushe hivyo vitu. Lakini kwa sababu hakutaka, akamwambia wewe utaona lakini hutakula. Lakini ameona na hakula. Usiwe msikiaji wa neno tu, uwe mtendaji. Chukua hatua ya kile unachokisikia. Pote mtazame mtu, mtu ni mtu tu, hata kama akiwa nani. Yaani mtu ni mtu tu, hata kama akiwa nani. Hata mimi hapa ni mtu, ingawaje nasema, lakini hata mimi ni mtu tu. Nasema mtu ni mtu tu. Mtu mwingine hawezi kujua ulichokibeba wewe. Wangejua kile kitu Yesu alichokibeba wasingemsaliti. Na walifanywa mioyo migumu ili tu litimie andiko. Maana wangempenda tu andiko singetimia. Lakini yale yameandikiwa. Sasa sisi yale Yesu aliyoandikiwa, anasema kazi zote alizoanza zimefanyaje? Amemaliza. Ndio maana pale msalabani akasema imekwisha. Ina maana wokovu umepatikana, neema imepatikana, uhuru umepatikana. Na ndio maana kitu cha kwanza akasema amekuja kuwatoa, amekuja kwanza kuwahubiri injili maskini. Kwa kama watu walikuwa ni maskini. Yaani katika roho watu ni maskini, hawajui injili ni nini. Lakini kwa namna hiyo akasema nimekuja kuwahubiri ili kuna wafungwa humu watolewe gerezani. Kuna vipofu wanatakiwa waone. Maana yake kuna mambo hatuyafahamu kwa sababu tuko gerezani. Nakwambia hata kule ulikokuwa zamani lile lilikuwa gereza. Haleluya. Lilikuwa ni nini? Lakini ulikuwa ufahamu kwamba lilikuwa gereza. Haleluya. Alafu ukiambiwa kuna watu wana mawazo ya kurudi gerezani tena. Oh. Eti mama, ukiwa na mawazo ya kurudi gerezani tena, hata Yesu atakushangaa. Hata kama ni nani, kwa sababu wewe ndiye unajua ulichokibeba, mtu mwingine hawezi kujua. Kule kwetu sisi kuna kitu kinaitwa fungate. Haleluya. Unakwenda kuweka mitego huko, siku umekamata nini, wewe wanajua wale wa kule kwetu. Wewe huko juu. Ukishakamata kale kamnyama, kamekufa kibudu, kamekufa vizuri sawa. Lakini unachukua majani ya migomba, unayalaza chini moja, mbili. Halafu unachukua lile jani lile changa changa unalikata unaliweka hapa. Halafu kale kamnyama unakaweka hapa, hata kama ni buchani. Huo ndio mfuko. Halafu unachukua ile jani unapandisha hivi na ile unapandisha na unapandisha na ukipandisha. Si umeshafunga. Halafu na hapa juu unafunga. Ukifunga unakata, halafu unatengeneza kamshikio. Haleluya. Mtu hawezi kujua kwamba humo ndani umebeba nini. Mtu hawezi kujua nini? Mwambie mwenzako moyo ni fungate. Mtu hawezi kujua huko ndani umebeba nini, kwa sababu ni kitu ambacho umekificha. Atingu hauti na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua ameweka kitu gani? Siku nyingine mnaniuliza, mwambie nkuhe ndio nini?
Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tunauliza, eti apostle, kuhe ndio nini? Nitakwambia leo, kuja nisikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba humo ndani huwezi kujua. Hata kama utakutana na nani huwezi kujua. Hawezi kujua. Mpaka akikwambia afunge donya, mte donya mwenye. Akimwambia afungue, anasema hapana, haifunguliwi. Nenda kufunguliwa huko. Saa nyingine watu wengine wanafunga nyanya chungu mle ndani. Sasa ina maana moyo ni sawa sawa na kafungate. Inaitwa fungate ile. Maana yake huko inaitwa funge. Kiswahili tunaita fungate. Ka kitu ambako kamefungwa huwezi kujua ndani kuna nini. Kamoyo ni kafungate, huwezi kujua huko ndani kamebeba nini. Ndio maana akasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. Shetani anatumia kila mtu, hata watu wa nyumbani mwako. Usifikiri kwamba shetani anatumia watu gani. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Yule yule wa nyumbani mwako ndio adui yako. Adui yako ni yule unayekula naye. Hawezi kujua kitu ulichokuwa nacho wewe. Anayejua ulichokuwa nacho ni wewe. Ndio maana Yesu anakuambia shika sana ulichokuwa nacho, mtu asije akaitoa taji yako. Shika sana ulichokuwa nacho, mtu mwingine hawezi kuelewa. Wewe kwa sababu umeshaamini, shika sana hiyo imani. Hiyo imani itakupeleka mahali. Hata kama anakupiga vita, wewe unasema tu vita sio vya kwangu, vita ni vya Bwana. Hata kama anakunyima chakula, waambie mtu haishi kwa mkate tu, mtu anaishi kwa neno la Mungu. Ukiwa umejitosheleza kwenye neno la Mungu na ukalitamka kama linavyotakiwa, huwezi kupungukiwa, huwezi kuishiwa. Unapopita katika jambo lolote, unajua hapa Mungu anapitisha, hii ni njia ya kuniimarisha mimi. Unapopitia katika jambo lolote, kwani Daudi si amesema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, siogopi mabaya, kwa maana Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo kuna mahali utapita, lakini usiogope pale unapopita, usiogope. Usiogope kitu chochote utakakopitia katika hali. Asema utakapopita kwenye nini? Kwenye moto sitakufanyaje? Nitakupita utaungua. Utakapopita kwenye maji mengi sitakugharikisha. Ina maana kwako hakuna moto mkali wala hakuna gharika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu uliyetengwa. Wewe umetengwa. Nasema kama ulikuwa hujui, wewe umetengwa. Katika hali ya kawaida tunaishi tu hivi, lakini sisi sio ulimwengu huu. Ina maana sisi ni wa ulimwengu wa roho, ingawaje tunaishi katika mwili. Yaani tunaishi katika mwili, lakini usifikiri si unajiona tu hivi kama unavyojiona hivi, lakini kumbe wewe sio ulimwengu huu. Unajua kwa nini shetani anatupatia sana? Anajua hajui alichokibeba. Anajua hujui ni kitu gani ulichokibeba. Unatakiwa ujue ulichokibeba. Kwanza unatakiwa ujue kwenye kale kafungate, anayejua ni wewe. Kwenye moyo wako anayejua ni wewe, wala sio mtu mwingine. Wewe ndio unajua. Hasa shetani yeye anapata jua, hawajui. Hawajui. Mwambie shetani ninajua. Ukiwa unajua unachokifanya. Mahali fulani kawaambia watu wengine, watu, shetani sio kwamba anaogopa unaomba sana. Sio anaogopa kwamba unakwenda kanisani sana. Yaani haogopi vitendo vile vinavyoona. Shetani anaogopa ufahamu uliokuwa nao. Yaani anaogopa kwamba ufahamu wake huyu huwezi kumwingilia ovyo. Maana hili analijua na ile anajua. Maana yake anajua anayemtumikia. Ukishamjua unayemtumikia huwezi kupata shida. Shida ni tatizo, mtu hajui hapa nimekuwepo hapa kwa sababu gani. Lazima ujue nimekuwepo hapa kwa sababu gani. Ukishajua niko hapa kwa sababu gani, ndipo utakapoelewa mahali ulipo na nafasi uliyokuwa nayo.
Huwezi kuelewa nafasi uliyokuwa nayo kama hujui hata mahali ulipo ni pa namna gani. Maana saa nyingine unapofananisha saa nyingine pale ulipotoka, mwambie JBF ni habari nyingine. Haleluya. Ni habari nini? Yaani ni habari nyingine. Wala usifikiri kwamba nitafanya nini, nitatenda nini. Haleluya. Unajua mawazo ya watu wengine, anafikiri sasa nikifa itakuwaje? Kwani unakufa leo? Haleluya. Unajua mtumwa wa dhambi haoni njia ya uzima. Lakini mtumwa wa Yesu anajua njia ya uzima. Sisi ni watumwa wa Yesu, lazima tujue njia ya uzima. Ina maana hatuogopi. Mtu yoyote anayeogopa jambo ni yule ambaye sio mkweli, sio mwaminifu. Kamuulize mtu yoyote aliyekuwa mwaminifu kama anaogopa. Mtu mwaminifu haogopi. Mtu asiyekuwa mwaminifu ndio anaogopa. Maana hajui hata alipo, anachokifanya, anachokitenda ni nini. Yaani hajielewi. Mtu akisema hujielewi, hujielewi, mtu akikwambia hujielewi, amekudharau. Yaani wewe mwenyewe hujifahamu. Yaani hujielewi, hata kujinyia unaweza kujinyia maana hujielewi. Habari za saa hizi. Hamjambo. Unataka kusoma, mbona unaangalia kunitazama kwa huruma? Una Biblia, hebu chukua. Maana unaona unanitazama kwa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana, tafuta Isaya mlango wa 60. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima upate kujielewa, upate kujifahamu, ili hata watakapokunenea, atakapowashutumu na kuwanenea kila jambo baya, akasema natakiwa ufurahi, maana wewe ufanani na wewe. Maana mtu anayekunenea vibaya, ina maana jina lake liko mbinguni, liko kuzimu. Wa mbinguni wana lugha moja, wa kuzimu wana lugha yao. Yaani hatufanani. Kama kuna miili ya mbinguni, pia kuna miili ya duniani. Na alivyo wa mbinguni ndivyo alivyo wa dunia, ndivyo alivyo nini? Wa mbinguni. Alivyokuwa wa dunia na wa dunia ndivyo walivyo. Mwambie mwenzako, wewe uko upande upi? Lazima ujue wewe ni wa upande upi. Usipojua wewe ni wa upande upi, kuna mambo yatakusumbua, kuna mambo yatakuhangaisha. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mwambie mwenzako, pokea hiyo. Haleluya. Tunasoma kitabu cha Isaya. Kinaitwa chuo cha nabii Isaya, mlango wa 60, tunaanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Ondoka uangaze. Haleluya. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka ambao tunakuja kesho. Ninawahubiri mambo mapya, kabla hajatokea unapashwa habari zake. Mwambie mwenzako, ondoka uangaze.
Kwa kuwa nuru yako imekuja.
Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mwambie mwenzako, nuru yako imekuja. Hii ni nuru ambayo inakujilia, kwa hiyo unatakiwa mahali ulipo uondoke. Haleluya. Kama hunielewi vizuri, tunasoma habari za mzee mmoja anaitwa Ibrahimu. Akaambiwa, Abraham, toka wewe katika nchi yako. Yaani ile ndio kuondoka uangaze. Haleluya. Kuangaza ni kufanyaje? Ni kumulika. Kuangaza ni kumulika. Hatuwashi taa tukaiweka chini ya pishi, tunaiweka juu ya nini? Ya kiango. Ikia nini? Ndio kiango, ili ituangaze sisi. Ile maana unapoambiwa ondoka, maana yake unatakiwa ukaangaze. Kwani hukumuona Ibrahimu alivyoangaza? Haleluya. Kule ndio kuangaza.
Ondoka uangaze. Unatakiwa sasa uondoke ili uangaze. Na ukiambiwa hivyo ujue sio yule wewe wa kawaida, ina maana umefanyika kuwa taa. Kwa sababu taa ndio inayofanyika mwanga. Kwani nyinyi hamjasoma? Yesu akasema hivi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ina maana anapoingia ulimwenguni yeye anakuwa ni taa. Ila ni nini? Inayofanyaje? Inayoangaza. Ni taa inayomulika. Daudi akasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga unaoniongoza mahali popote ninapotembea. Haleluya. Ina maana umepewa taa, umefanyika nuru, na hiyo nuru ndiyo ile iliyoambiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno tu. Yaani wewe ni neno. Akasema hapo mwanzo kulikuwa na neno tu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Akasema pasipo hilo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sema hii neno lako ni muhimu sana. Usingekuwepo hapa kama sio neno. Hutaweza kufanya kitu chochote kama hakuna neno. Nikasema kwamba Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na nikasema hapo mwanzo kulikuwa na neno tu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Akasema hivi, pasipo hilo neno hakikufanyika kitu chochote. Muulize mwenzako, unajua kwamba wewe ni neno? Maana Yesu ni neno. Na alipoondoka, ngoja nikwambie, maisha ya Yesu ndio maisha ya mtu huyu. Kwa sababu Yesu sisi ni kama kaka yetu. Kwani nyinyi mtu akifa si mnarithi? Tena vitu visivyokuwa na faida. Na ndio maana Mungu amekufanya uwe hapa ili urithi na Kristo katika shamba la Mungu. Haleluya. Kwa sababu sisi ni neno, yani ni neno tunapotamka. Ndio maana unatakiwa wewe ulitamke neno. Hili neno unapewa ili utamke kitu kitokee. Yaani hapa unapewa neno. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nini? Na nguvu za yule mwovu hazitafanyaje? Sasa hatuwezi kushinda kama hakuna neno. Yesu alimshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Ina maana na sisi lazima tuwe na ushuhuda. Anamwambia Mungu haishi kwa nini? Mtu haishi kwa mkate tu. Kwamba wewe unafikiri mtu anaweza kuishi kwa anavyoviona. Mtu haishi kwa anavyoviona tu. Mtu anaishi kwa neno la Mungu. Ukiwa na matumaini hayo, huwezi kubakia kama ulivyo. Ukiwa tu na matumaini hayo, huwezi kubakia kama ulivyo. Mwambie mwenzako, mimi ni neno. Haleluya. Haleluya. Unamjua, mwambie mwenzako, unajua kwamba wewe ni Kristo? Kwani neno Kristo limetokea wapi? Si wameitwa? Mzee anajua historia huko Antiochia. Anasema hao ni wa nini? Sasa wewe unajua kwamba wewe ni Kristo? Ina maana lazima upate kujijua. Kuna vitu vingine unajifunga kwa sababu hujielewi kwamba ni nani. Kwa sababu Kristo ni cheo. Ina maana wewe una cheo. Ndio maana unatakiwa ufikishwe mahali kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Ukifikishwa kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo, maana yake wewe umeshakuwa rais. Haleluya. Una mamlaka ya kuweza kuamuru kitu chochote kikafanyika. Maana neno lako ni neno lenye nguvu, ni neno lenye ushuhuda, ni neno linalojitosheleza, ni neno ambalo linaweza kufanya jambo likafanyika jambo. Sema amina. Na ndio maana akasema hivi katika lile neno lilotoka kwa Mungu, akasema ndani ya hilo neno, sema ndani ya hilo neno ndimo mlimokuwa na uzima.
Halafu akamalizia akasema, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ila watu walikuwa ni nuru. Sasa shetani ameiba nuru. Sasa hivi ndio tunarudisha ile nuru. Hili neno linakuja kurudisha ile nuru. Ina maana inaturudisha pale mwanzo. Ili na sisi tuhesabike. Maana ili tuhesabike kwamba na sisi ni watoto wa Mungu, lazima kwanza ile nuru ipate kurejeshwa. Maana hiyo nuru ilikuwepo tokea mwanzo. Lakini ile nuru imepotelea wapi? Ile nuru imepotelea wapi? Ndio maana Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma Yesu ili ailete ile nuru, aiangaze. Nimekuambia kwamba Yesu aliangaza kwa sababu alisema mimi ni nuru. Na alipoondoka ile nuru, kwamba ile nuru sio ya kwake. Ile nuru Yesu aliyokuja nayo hapa, ile nuru ilikuwa ni ya kwetu. Alikuwa anatuonyesha nyinyi mlitakiwa muishi hivi. Yaani maisha yetu sisi tulitakiwa tuishi vile. Maisha yetu tulitakiwa sisi tuishi kama wana wa nuru. Na ndio maana sasa kwa namna hiyo akasema wale wote waliompokea, wale wote waliomwamini walipewa uwezo wa kuwa nuru. Ukishakuwa nuru maana yake umekuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Umekuwa mtoto wa nani? Kwa sababu tumefanyika nuru. Ina maana nuru ndio inayoweza ku aya. Hapa sijui kwamba nieleze nini. Unajua nuru, Nuru. Maana yake mahali palipokuwa na nuru, mahali palipokuwa na mwanga hakuna giza. Hasa wewe fikiria, kule nyumbani kwetu, sio nyumbani kwenu. Tunaimba hivi, nuru ya rohoni. Unaona sasa? Ni Bwana Yesu. Unaona tayari kumbe ndani yetu tumeshafanyika kuwa nuru lakini hatujielewi. Yaani tumeshakuwa nuru lakini hatujitambui maskini. Oiye, oi, oi. Wanadamu watalia. Haleluya. Tumeshafanyika kuwa nuru. Mwambie mwenzako jitambue. Jielewe. Wewe ni nuru. Unatakiwa uangaze. Kwa hiyo ondoka ukaangaze. Sema hii. Tunaingia 2024. Ni mwaka wa kuu. Haleluya.
Shuka kule chini, weke karibu itapiga.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mwaka wako wa kufanyaje? Watu wengi wanafikiri JBF inaishia tu hizi mbuzi tatu. Unajua mbuzi tatu haishii kwenye punje tatu tu. Haleluya. Yesu anasema chembe nini? Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, haiwezi kutoa mazao mengi. Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako imeshaanguka, imeshaota, imechipua, imekuwa, na sasa mazao.
Imeshaanguka, imeshaota, imechipua, imekuwa. Sasa mazao.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako unajijua kwamba wewe ni mtendakazi katika shamba la Mungu.
Shamba la Mungu.
Mama anamsikiliza kila siku, anasema JBF ni ya kitaifa na mataifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako unahesadiki hayo.
Nasadiki hayo.
Haleluya.
Amen.
Tunataka ukafungue kanisa kule Marekani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usifikiri kwamba JBF inaishia hapa tu. Yaani kuwepo kwako wewe ni kwa sababu mazao ni mengi, lakini watendakazi ni wa.
Chache.
Ndio maana tunafundishwa neno la Mungu.
Amina.
Huyu akienda Marekani, huyu anaenda Uturuki.
Amina.
Haleluya. Huyu akienda Uingereza, huyu anaenda wapi? Anaenda China.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huyu akienda Japani, mwingine ataenda Kenya, mwingine ataenda Malawi, mwingine ataenda wapi?
Amina. Amina.
Zambia. Haleluya. Sasa usifikiri kwamba ni kitu kinachobakia hapo hapo.
Amina.
Ndio maana unaambiwa inuka uangaze, maana nuru yako imefanyaje? Nuru yako imekuzukia. Haleluya. Hapa ninyi ni wazee, mbona mmepoa sana? Haleluya. Onyesheni kwamba kuna mtu mahali hapa.
Amina, amina.
Haleluya. Unatakiwa uondoke.
Amina.
Biblia imesema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa sababu ninyi ni vijana mna nguvu.
Amina.
Usijidharau.
Amina.
Jifanye kama mjinga, lakini hupotei.
Ndio. Amina.
Haleluya. Unaweza kujifanya kama hupo, lakini wewe upo.
Amina.
Watu wanaweza kuona sie, lakini wewe ndio mwenyewe.
Amina.
Hapa hajanifurahisha. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu unavyotakiwa ujifahamu, usijidharau hivyo hivyo ulivyo.
Amina.
Yaani hivyo hivyo ulivyo.
Amina.
Mungu atakutumia hivyo hivyo.
Amina.
Mungu anakujua mahali atakapokuweka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
JBF Mbeya ipo. JBF Dar ipo. JBF Same ipo. Usisema sasa mimi. Sasa wewe utabakia kama unasema sasa mimi, si utabakia hapa hapa, utatumika hapa hapa. Unajua wale wanaimba wababa wazuri wanachezea wapi? Hapa hapa. Kama wewe ngoma yako unaweza kuchezea hapa, ni hapa hapa. Wale wanaweza kuchezea nje, wanachezea nje.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu ametupa neema. JBF tuna vijana wengi.
Amina, amina.
Na hata Biblia imewaandikia mara mbili, enyi vijana. Inasemaje? Nataka waseme wao. Mtaka msome Biblia. Anasema nimewaandikia enyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Aya. Mwambie wewe kijana, nguvu zako unazitumia vipi? Hakuna wazee. Tumpe mzee Mama Senjele hapa sasa hivi uone apige gombo. Wewe mwenyewe utanyutu, utaona hata yule mzee. Eti, si unaona mama hapa alivyochaluka?
Ndio.
Si unaona alivyochaluka? Sasa kuna mzee hapa. Desturi ya tai hamuifahamu vizuri ninyi. Wale wameshanyonyoa manyoya. Haleluya. Wameshatoka kwenye pango.
Amina, amina.
Wameshaota nini?
Manyoya.
Tumalizie. Leo hatusemi sana.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Anasema ondoka uangaze, na utukufu wa Bwana umefanyaje?
Umekuzukia.
Umekuzukia. Haleluya.
Amina.
Unajua kuzuka? Kuzuka ni kufanyaje? Hey! Anasema ondoka uangaze, maana utukufu wa Mungu umefanyaje?
Umekuzukia.
Neema ya Mungu imekutokea.
Amina.
Kwani wajui watu fulani walimwambia Paulo, miungu imetufikia kwa sura za kibinadamu. Ina maana kuondoka kwako wewe na utukufu wa Mungu utatembea nao, maana umekuzukia, maana umekutokea. Katika neno hili ni lishe kamili, ni chakula kamili, ni mlo kamili ulioandaliwa.
Amina. Amina, amina.
Usifikiri kwamba tunaposema tunapamba, hatupambi. Na ukitaka kwamba hatupambi, Tunaweza kusema ufunuo mwanzo mwisho. Yaani kuonyesha kwamba ni kitu ambacho kipo. Kuonyesha kwamba hajipendekezi mtu isipokuwa Roho Mtakatifu ndio anatenda kazi pamoja na sisi.
Amina.
Ndio maana nakwambia usijali. Wewe ni mtu mwingine. Lolote lile unalokutana nalo usiogope.
Amina.
Na Mungu anakuonyesha kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe huishii hapo.
Amina.
Kinachochujwa ni imani. Imani yako ndio inayotakiwa. Umesimamia vipi? Umeamini nini? Umesimamia nini? Ni nini unachotaka kitokee? Unajua hata mimi sasa hivi huwezi kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Huwezi kuona. Unafikiri sasa hivi unaweza kuona? Huwezi kuona. Unafikiri hata mimi nilikuwa nasema kama hivi ninavyosema sasa hivi? Sio kama hivi. Ila ninatambua kwamba ninakuwa. Ninakuwa. Na ufunuo unakuwa.
Amina.
Haleluya. Ina maana sasa hivi wewe huwezi kuona kwa sababu wewe ni mwanafunzi bado. Ndio maana tunakutangazia ili tangazo unalotangaziwa. Ina maana katika ulimwengu wa roho limeshakuwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Linangojea siku tu lizaliwe. Na likishazaliwa maana yake linatenda kazi kama iliyokusudiwa. Hivi vitu vimeishakuwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Hivi vitu katika ulimwengu wa roho vimeishakuwa.
Amina, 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 amina.
Hakuna unachokisikia ambacho hakipo. Kwani Mungu alipoumba aliumbaje? Alianza kumuumba mtu kabla hajamtoa kwenye udongo.
Amina.
Alianza kumuumba kwa sababu ni kitu ambacho kiko kule mbinguni.
Amina.
Ngoja nikwambie. Wewe ukizaliwa tu hapa unafikiri kwamba ulitokea hapa. Hukutokea hapa. Kamuulize Yesu. Alitokea duniani? Sasa alitokea wapi?
Amina.
Mimba ikashikwa wapi? Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Hamjambo.
Hatujambo kwa Yesu.
Na wewe ukitaka ujue Yeremia anasema unajua mimi bado ni kijana. Akamwambia wewe mimba yako kabla haijatungwa nalikujua kwamba utakuwa nabii wa mataifa. Ina maana mimba yako wewe kabla unafahamika kwa sababu ulikuwepo kule mbinguni.
Amina.
Yaani ulikuwa kwenye orodha ya kimungu kwamba na fulani atakuja kuzaliwa duniani.
Amina, amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Na anajua njia zako zote na mapito yako yote mpaka utakapotokea.
Amina. Amina.
Gideoni anasema unajua sisi ni maskini. Kwani Mungu alikuwa hajui kwamba ni maskini? Alikuwa anajua. Kwani Mungu alikuwa hajui kwamba Rahabu alikuwa ni kahaba? Kabinti kanakoitwa Ruthu na kafahamu.
Amina.
Kama kuwa ni kamoja wapo katika ukoo wa Yesu. Ni kakajitu tu kama taifa huko. Hivi unasoma Biblia vizuri? Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hebu jaribu kufungua akili yako vizuri. Hebu jaribu kufungua ufahamu wako vizuri. Usome Biblia vizuri, uwe unaifuatilizia, uone yale matukio vile jinsi yalivyokwenda kwa mtiririko. Halafu uone na sehemu uliokuwa wewe, kwamba mimi niko katika sehemu gani au nipo katika nafasi ipi. Mbona kila Mungu aliyemtoa mahali alimfanikisha, na wewe Mungu pale alipokutoa lazima atakufanikisha.
Amina.
Yesu sio wa hasara.
Amina.
Yesu ni wa faida.
Amina.
Haleluya. Kwa Yesu ni faida tu.
Amina.
Na hapo ulipozaliwa, umezaliwa kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu.
Amina.
Sio kwamba Mungu amebahatisha wewe uzaliwe hapo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe sasa si ujiulize kwa nini JBF ilianzia Mbeya? Kwa nini usijiulize na makanisa yako mengi? Ushai kujiuliza? Ina maana kuna asili ya uungu.
Amina.
Ndio maana kuna waimbaji wengi, kuna makanisa mengi.
Amina.
Unaona? Yaani ile mioyo ya ibada Mungu ameimwaga sana hapa Mbeya.
Amina.
Sasa usipolielewa na hilo, unaweza kujiona tu kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Lakini hukujua kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Hebu jipige tathmini vizuri, wewe uliokuwa mahali hapa, kwamba hapana, mimi sio mtu wa kawaida. Jihubirie hata wewe mwenyewe, useme hapana, mimi sio mtu wa kawaida.
Amina.
Mimi hapana, mimi sio mtu wa kawaida. Mimi lazima ujue kabisa mimi sio mtu wa kawaida. Unapojua kujitabiria mema, unajijengea nguvu na uweza katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Unajijengea ujasiri. Na unapojijengea ujasiri, Yesu naye anakutazama tu, akuone kwanza. Yaani anakutazama tu, anakutazama tu. Hiyo siku akienda kuachia vitu vyake, Yesu ni Bwana.
Amina.
Yaani hata we mwenyewe utakuja kushangaa, utasema he, kumbe yale niliyokuwa nafanya ni mimi au ni mwingine? Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna aliyezaliwa kama alivyo. Wewe ukimuuliza mama yangu, ukimuuliza ndugu zangu, umekuwaje mhubiri, hakuna anayejua wala hakuna anayeelewa. Umekuwaje chifu apostle, hakuna anayeelewa. Hata mimi mwenyewe sielewi. Sielewi mimi.
Amina.
Amina mwe.
Amina.
Sielewi. Sielewi. Imekuwaje? Haleluya.
Amina.
Ina maana huwezi kujua. Yaani huwezi kuelewa. Ni ile neema tu.
Amina.
Hasa hiyo neema na wewe imekujilia.
Amina.
Lazima ujue kabisa kwamba hii ni neema ambayo imenijilia mimi.
Amina.
Na hii neema haitaniacha, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua. Haleluya.
Amina.
Kwani huyu alikuwa anajua kwamba atanisomea mimi kila ninapokuja Mbeya? Haya, mpaka yeye mwenyewe anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Hasa ina maana kuna vitu ambavyo Mungu anaviandaa tokea mbali. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana. Yaani amekuona tokea wapi? Amekuona tokea mbali.
Amina.
Na akakuita tokea mbali.
Amina.
Sasa umeshakuja kwake.
Ndio.
Lazima na wewe ujidansi kidogo, eti
Amina, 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 amina.
Maana si alikuona tokea mbali, akakuita tokea mbali.
Amina. Amina.
Kwa nini wangapi?
Ni wengi.
Amani kwa waliokuwa nini? Na kwa amani kwa waliokuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa leo hamjashiba? Meshiba. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tuwe tunamshukuru Mungu. Yaani ni kumshukuru Mungu hata kwa JBF. Unafikiri kwa nini nasema hivyo? Unatakiwa mshukuru Mungu. Hiki ni kizazi kingine. Usikifananishe. Usikifananishe. Hiki ni kizazi kingine. Usikifananishe.
Amina.
Yaani usifananishe. Wewe kifananishe kama unavyokiona tu, kwamba kinafanana na unavyokiona. Lakini usikifananishe.
Amina.
Ni kizazi kingine.
Amina.
Hivi ngoja nirudie tena. Yule mama anapoomba mnamsikia? Siku zote anapoomba nyinyi mnamsikia?
Amina.
Labda nyinyi hamumsikii vizuri.
Mnamsikia lakini hamumuelewi. Hivi mnamuelewa? Haleluya. Mnatakiwa mumuelewe, ndio utajua hapana, hiki sio kitu cha kawaida. Hapa kuna kitu cha tofauti. Mawazo yako yasogeze kuwa karibu, hisia zako zisogeze karibu. Yesu anataka mtu aliyekuwa karibu na yeye. Akikwambia kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, haiji tu kwa sababu amesema hivyo. Tunaingia ndani kwa neno. Yaani tumefanyika neno na yeye amefanyika neno. Ina maana linaingia neno kwa nini? Tunaingia kwa neno, hatuingii kwa kitu kingine, kwa neno. Ndio maana kule mwanzo akamwambia sisi ni neno. Neno, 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 mpaka mwili wako ufikie mahali umeandikwa neno, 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 neno. Ndipo utakapojitambua na kujielewa kabisa kwamba kumbe mimi sio mtu wa nini, wa kawaida. Ndipo utakapojua. Watu wanafikiri muujiza ni viwete kutembea. Watu wanafikiri muujiza ni kutolewa mapepo. Muujiza ni kitu kingine. Unafahamuje huyo mtu huko ndani ni kiwete? Unamfahamuje kwamba huyo mtu huko ndani ni kipofu? Lazima tuponywe ndani kwanza. Tukiponywa ndani na nje pia tutaponywa. Haleluya. Muujiza hauanzii nje, muujiza unaanzia ndani. Yale alifanya ndani yangu hakuna nawe ayaya, hakuna anayeweza kuyatenda. Ina maana yale yaliyofanyika kule ndani hakuna mtu anaweza kutenda. Hakuna mtu anaweza kutenda. Yale yote yanayofanyika ndani yako hakuna mtu anayeweza kuyatenda, hata kama akiwa nani. Mungu ametuweka katika misingi vizuri. Ametuweka kwenye msingi, ametujenga kwenye msingi wa neno. Huo ndio msingi imara ambao hautikisiki.